Asifiwe.
Amin.
Naam, hao ni watoto wa makambi ya hili kanisa la Magole wakiingia kwa namna ya pekee kabisa wakiwa na walimu wao ambao wamewasindikiza.
Wow. Ehe.
Safi sana watoto, chap chap watoto.
Hao ni watoto wa Magole ambao wameshiriki katika kambi la kwanza ndani ya kanisa la Magole. Wazazi tunawaalika muwe tayari kusikiliza programu ya kwa njia ya watoto msingi namba 11, tabasamu la baba yangu, wataliwakilisha kwa namna yake. Na programu ambayo itafuata itakuwa ni programu ya tupa taka. Utajiuliza tupa taka ni namna gani itakavyokaa. Wewe tunakualika tukua makini ili ushuhudie. Na programu itakayofuata ni ya upinde wa mvua. Tutaangalia ni kwa namna gani kile wa Yesu
Watoto. Kwa furaha kabisa tufumbe macho tuombe. Nasema tuombe. Okay, tunakushukuru Mungu wetu kwa ulinzi wako. Tunapoenda kuanza programu zetu Bwana, tusionekane sisi, ukaonekane wewe na jina lako likatukuzwe. Tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu, amina. Watoto. Katika makambi yetu ya watoto kanisa la Magole Tawa Mzinga, tulikuwa nalo fungu kuu linalotoka kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Watoto nalo linasema
nalisemaje? Ehe.
ehe,
Kwa sauti, ongeza sauti.
haleluya.
Yeah.
Wazazi haleluya.
Wazazi mmekalili?
Watoto haleluya.
Wazazi mmekalili?
Wazazi haleluya. Watoto mmewasikia wazazi? Wazazi haleluya. Watoto haleluya. Lakini katika kambi letu la watoto tulikuwa na wimbo wetu mkuu unaotoka kitabu cha nyimbo za watoto. Yesu.
Yesu anakuja na mawingu kutupeleka juu. Na niwe tayari ajapo kutupeleka juu. Yesu yuaja na malaika.
Kuomba. Kutulia kanisani.
Marhaba, watoto wazuri, hamjambo? Haya, kaeni chini. Siku ya jana tulijifunza kuhusu milango ya fahamu. Unaweza kututajia milango ya fahamu?
Masikio, macho, pua, ulimi na ngozi.
Aha, kaka Goodluck, ni nini kazi ya ulimi?
Kupiga umbea.
Kupiga umbea. Kaka Edwin, kazi ya masikio ni?
Kusikiliza singeli.
Ehe, kaka Brighton, kazi ya ngozi ni?
Kujichubua.
Kujichubua. Kaka Mesha, kazi ya macho?
Kuangalia TV.
Nyie watoto. Kweli nilisema hivyo? Eti nilisema hivyo? Nilisema kazi ya pua ni Hapana.
kupenda makamasi.
Kaka Yohana, unaweza kutuelezea kazi ya milango ya fahamu?
Sio hivyo marafiki zangu. Kazi ya macho kuangalia watu wanapohubiri injili ya Bwana, na kazi ya ulimi ni kuhubiri injili.
Ehe, na kaka Dickson, unaweza kutuelezea?
Kazi ya ngozi ni kuhisi, kazi ya masikio ni kusikiliza neno la Mungu, na kazi ya macho ni kuangalia utukufu wa Mungu.
Aha.
Na kazi ya pua ni kunusa vilivyo sahihi na kupumua.
Aha. Kwa hiyo washiriki na wazazi tuweze kutumia milango yetu ya fahamu vizuri. Masikio yafanye kazi yake, macho yafanye kazi yake, pua, ulimi vyote vifanye kazi yake. Amina.
Wakati wa makambi sasa umefika, wote tunaalikwa tuketi tujifunze hadithi na neno la Mungu. Tuna marafiki twaimba, sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha.
Fundishwa
Twafundishwa utii wa neno la Mungu, tutoe na sadaka kwa Bwana.
Michezo,
Michezo ya Biblia, nyimbo na katuni, Yesu yupo na sisi hakika.
Sikukuu
Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha. Tupa taka, tupa taka, tupa taka. Tupa taka. Uongo, uchoyo, masengenyo na chuki, hayo yote ni tupa taka. Hayo yote ni tupa taka. Kula zaka na sadaka, kuchelewa ibadani, kusinzia na kuchati ibadani, hayo yote ni tupa taka. Washiriki, hayo yote ni taka.
tupa
Wanakwaya wanaoimba jumbe nzuri wasizofanyia kazi, hayo yote ni taka.
tupa
Wanakwaya, hayo yote ni tupa taka. Wadada nao kuvaa mavazi mafupi na yenye kuonyesha maumbo yao, hayo yote ni tupa taka. Wadada, hayo yote ni tupa taka. Wakaka nao kuvaa milegezo, kunyoa denge, kushinda vijiweni, hayo yote ni tupa taka. Wakaka, hayo yote ni tupa taka. Washiriki na kujiona wao ni bora kuliko wengine, hayo yote ni tupa taka. Washiriki, hayo yote ni tupa taka. Tupa taka, tupa taka.
Tupa taka.
Tupa taka, tupa taka. Tupa taka. Tupa taka, tupa taka. Kila dhambi katika maisha yako ni takataka. Amua sasa katika makambi haya kuanza na Bwana. Amina.
Asante sana mtoto mzuri, tujipigie kofi moja. Kinanda taratibu. Piga kinanda.
Ehe. Mlezi wa mang'ombe yuko wapi? Piga kinanda vizuri.
Samia.
Amina.
Je, mnamkumbuka Nuhu? Licha ya uovu mwingi kutapakaa, lakini Nuhu na familia yake walisimama imara. Amina.
Ndipo Bwana aliporuhusu mvua nyingi kunyesha na kuangamiza dunia. Familia ya Nuhu na baadhi ya wanyama walipona. Amina.
Ndipo Bwana alipoweka upinde wa mvua, yaani Agano la Kale, na mwanadamu kuwa hataiangamiza tena dunia kwa mvua au maji. Amina. Upinde huu ulikuwa na rangi 7 ambazo ni bluu, kijani, nyekundu, chungwa, zambarau, indigo na njano. Rangi hizi zilikuwa zinamaanisha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Amina.
Mpendwa mshiriki, unapaswa kusimamia imani yako kama Nuhu na familia yake. Amina.
Nuhu alijenga safina, watu wote walimcheka. Alihubiri sana, kwenye safina walikataa. Mvua ilinyesha siku 40, mvua ilinyesha, wakapanda juu ya milima wakadumbo, wakapanda juu ya minazi wakadumbo, wakapanda juu ya mikuyu wakadumbo. Wanyama wote waliingia, tembo na simba na twiga pia, wote ndani salama, na mlango ulifungwa na Mungu. Mvua ilinyesha siku 40, mvua ilinyesha, wakapanda juu ya milima wakadumbo, wakapanda juu ya minazi wakadumbo, wakapanda juu ya mikuyu wakadumbo. Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha, siku 40, mvua ilinyesha, wakapanda juu ya milima wakadumbo, wakapanda juu ya minazi wakadumbo, wakapanda juu ya mikuyu wakadumbo, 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 wakadumbo. Safi sana watoto wazuri, tujipigie makofi mengi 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 kama Mungu mengi mengi. Kwaya.